Saa hizi.
Sawa, utachukua namba yangu tu.
Hapo mnakuanga wapi?
Na tuko hapa hapa Mfangano Traders.
Sili karibia sili hapa.
Hapa Mfangano Traders first floor.
Na sijui.
Hawajui hapo? Hapa tuko hapa hivi, kuna kanisa yetu hapa. Hapa Mfangano Traders.
Bado mna
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.
Kwa hivyo njia moja ya kudhoofisha watakatifu kwa mujibu wa hilo andiko ni kuondoa kweli, maana kweli ikiondolewa mikononi mwao wanakuwa wadhaifu, wanakuwa vipofu wa kiroho, hawawezi tena kuwa na nguvu, hawawezi kuwa tena wajasiri. Kwa hivyo nia ya huyo mfalme ambaye anatabiriwa pale, maandiko yanasema ya kwamba atawadhoofisha watakatifu, yaani kanisa la Mungu litaondolewa, kweli yake itaondolewa mikononi mwao, yaani watatia dosari katika kweli ya Mungu, watasema sio hii na ndio hii, walete yao.
Naye ataazimu kubadili majira.
Alafu jambo la pili, huyu mfalme ataazimu kubadili majira, na tayari tumeona majira ambayo tunaishi, majira ya sasa si majira sawia na ya Mungu. Tunaona leo wanakuambia it is 7 o'clock, lakini ukiangalia unaona imeandika 1. Ni shule gani wewe ulifundishwa ya kwamba 1 is same as 7? Ni shule gani? Na leo kama kuna mwalimu anaweza tokea akawa anafundisha wanafunzi shule aseme 1 is same as 7, si unaona anaweza tafuta na mkuu wa education, si atatafutwa, si atafungwa, maana anafundisha uongo.
Kabisa.
1 is not the same as 7. Lakini mbona kwa masaa hamujawahi question? Mbona kwa masaa hamuwezi ulizwa? Hamuwezi uliza kwa nini? Na mnaenda shule, mtu ako na PhD, wewe ni profesa, lakini unapoangalia saa yako imeandika 8, alafu unasema ni saa 2. Ni shule gani hiyo? Kwa hivyo tayari huyo mfalme tayari ameshabadilisha majira kama ilivyotabiriwa pale. Soma. Tayari kwa masaa tumeona imetimia. Sasa nataka twende kwa amri. Je, ni kweli leo tuko na siku tatu? Zamani tulikuwa na siku moja ya ibada. Ukienda katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 2 mstari wake ni wa kwanza, hata Ibrahimu hata Musa, manabii wote walikuwa wanafanya ibada yao siku moja, walikuwa wanakusanyika. Katika Walawi 23 mstari wake ni wa 3. Yaani katika Agano la Kale lote hautaipata Muislamu mwenye anafanya ibada siku ya Friday. Katika ibada ya manabii wa zamani, Old Testament, hautapata mtu alikuwa anafanya ibada ya Jumapili, na kama utakuwa naye, Biblia iko hapa, tutaisoma. Hata katika Agano Jipya sijawahi ona mtu wa ibada ya Friday ama ibada ya Jumapili, sijawahi ona. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba yule mfalme ambaye alitabiriwa na Danieli tayari amebadilisha, na ulimwengu unaelekea pabaya, na watu hawana amani, hawana habari, na wako kwa makanisa wamejaa na hawana habari nini kinachoendelea. Soma hii ya Walawi 23 mstari wake ni wa 3.
Biblia inasema katika Walawi 23 mstari wa 3,
Mungu alikuwa amesema nini?
Maandiko inasema mtafanya kazi siku sita,
Mungu aliamrisha akasema mwanadamu atafanya kazi siku sita.
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa,
Lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu.
kusanyiko takatifu. Usifanye kazi ya namna yoyote,
Mungu anasema usifanye kazi ya namna yoyote.
ni sabato kwa Bwana katika makao yenu yote.
Anasema ni sabato ya Bwana katika makao yenu nyinyi nyote. Kwa hivyo hiyo ni amri ya Bwana. Kwa hivyo leo kama wanadamu hawatafanya kazi siku sita na wakakosa kupumzika siku ya saba kama vile Mungu alivyosema, basi watakuwa wameenda against, watakuwa wameenda kinyume na neno la Mungu, na watakuwa wameingia katika ibada nyingine ambayo si ya Mungu. Maana huyo ni Mungu. Mungu mwenyewe anaposema hivyo katika Mwanzo 2 mstari wake ni wa kwanza, alipomaliza kuumba mbingu na mwanadamu na kila chote ambacho kilihitajika kuwa duniani na mbinguni, alifanya aje? Soma
Biblia inasema katika Mwanzo 2 fungu la kwanza,
Genesis 2 verse 1 inasema
basi mbingu na nchi zikamalizika
baada ya Mungu kumaliza kuumba mbingu na nchi,
na jeshi lake lote.
na jeshi lake lote, na siku ya saba
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba.
alafu akastarehe. Kwa hivyo Mungu mwenyewe alistarehe siku ya saba. Ndio naona anaamurisha hiyo siku ya saba pia na wewe mwanadamu Ustarehe. Kwa nini ustarehe? Maana ukistarehe siku hiyo itakuwa ni kama kukumbuka uumbaji wa Mwenyezi Mungu, itakuwa ni kama kukumbuka. Leo tuko na siku ya Mashujaa, siku ambayo ni ya historia katika nchi yetu ya Kenya. Na inapofika tarehe hiyo, taifa letu linapumzika, tunakuwa na kongamano, watu wanakumbuka. Kwa hivyo nayo Sabato ambayo ndio amri ya nne, ambayo ndio inapumzishwa siku ya saba, ambayo ndio Sabato ya Bwana, ni sheria ambayo inatukumbusha kuhusiana na uumbaji. Kwa hivyo wote ambao watapumzika siku hiyo wanakumbuka muumba wao na wanakumbuka ya kwamba kuna siku tuliumbwa na kuna siku Mungu alifanya hivi na hivi na Mungu akastarehe siku hiyo, na sisi tunafanya kama Mungu wetu. Lakini leo kwa nini wanadamu hawafanyi hivyo? Maana yule mfalme ambaye alitabiriwa amebadilishwa, amebadilishwa. Kwa hivyo yule ambaye alikuwa anauliza swali ya kwamba ilikuwa imetabiriwa kama amebadilisha, maandiko yako mengi, na ni vibaya mno wanadamu kuacha maneno ya Mungu na kufata maneno ya wanadamu. Yesu alipokuja duniani alisema hivi katika Marko 2 mstari wake ni wa 7. Sikiliza. 2 mstari wake ni wa 7. Kuna kitu ambacho Yesu alizungumza. Akasema, leo Wakristo wengi wako na amani, wako na amani, wametulia, wamejaa katika makanisa. Tunapoingia kwa makanisa wamejaa, wametulia, lakini hawaelewi Biblia yao. Wanangoja kusomewa maandiko na wachungaji, wanangoja kusomewa andiko na wanasomewa andiko moja, alafu wanaambiwa sasa tupatane next Sunday.
Mstari wa 7 Biblia inasema
Lakini hawana nafasi ya kustadi pamoja na mchungaji wao, wamuulize maswali, waulize mbona hapa kuko hivi, kunaendaje? Hawana muda kama huo. Wanapoingia kwa ibada ni kucheza, kuruka, entertainment, yani mambo leo ya kutisha. Hawana muda wa kusoma neno. Sasa mtajuaje kweli? Tutajuaje kweli ya Mungu? Tutajuaje kama tuko katika the right way? Tutajuaje kama tuko katika position ambayo inafaa, ambayo ni position ya manabii waliotangulia? Tutajuaje kama tuko katika ibada ya kweli ama tuliingizwa katika ibada nyingine? Tukiendelea hivyo tutapotea. Ndio naona leo makanisa ni mingi, leo makanisa ni mingi, lakini wacha nikupe habari hii, makanisa yote hii yanavyokuwa mingi, usifikirie ya kwamba yote yataenda mbinguni. Hakuna. Mungu ako na kanisa moja, na kanisa lake linatii neno lake na linafata ukweli wake. Hii makanisa yote ambayo unaona yametuzunguka leo, 99% ni ya wanadamu na shetani, moja tu ndio ya Mungu. Na ndio naona tukianza kuwapima na Biblia, utaona makanisa mingi zinaondoka katika lineup ya kuwa kanisa la Mungu. Yesu alitabiri akasema hivi, soma andiko Marko 7 nafikiri mstari wake ni wa 7.
7:7 maandiko inasema nao waniabudu bure,
Sikiliza. Yesu anasema kuna watu ambao wanaabudu Mungu bure na wananiabudu bure.
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Kwa hivyo kuna mafundisho yaliyo katika maagizo ya wanadamu. Yaani kuna mafundisho ambayo leo kwenye nyumba za ibada wanadamu wameyabuni. Kwa mfano, hebu nipe hii kitabu. Hii kitabu inajulikana kama Catechism ya maswali na majibu. Hii unapoiona hii siyo kitabu ambayo nabii fulani alipewa ambayo tunamwamini katika Biblia. Hii kitabu si ya Mungu, haijakuwa inspired with the spirit of God. Hii kitabu hakuna, na wala hakuna nabii anayeiunga mkono kwenye Biblia hii kitabu. Lakini leo katika ulimwengu wa imani, katika ulimwengu wa Ukristo, kuna imani moja inayoamini hiki kitabu na inatoa majibu, yani inauliza swali na inatoa majibu kwenye hii kitabu. Inajulikana kama Catechism ya maswali na majibu. Na Yesu alikuwa amesema kwenye Marko 7 mstari wake ni wa 2, anasema wananiabudu bure maana wanageukia mafundisho ya wanadamu. Kwa hivyo hatufai kuchukua mafundisho ya wanadamu, tunafaa kustick na neno la Mungu, kuangalia the word of God inasema nini, Biblia. Lakini wakati utaona kanisa lako, na ninakupea homework, uanze kuchunguza kama kanisa lako liko na kitabu ambacho wanafata kimewatungia sheria, jua ya kwamba hiyo kanisa imeanza kutoka katika laini ya ukweli, katika laini ya ukweli. Sasa leo ukitaka kujua imani ya Wakatoliki leo ulimwenguni, mtanipa ruhusa niongee kuhusiana na hii kanisa kidogo. Ukitaka kujua imani ya Wakatoliki leo, hautachukua Biblia, utachukua hii kitabu yao hii. Hii ndio itaeleza mambo yao yote.
Na ukitaka kukosana na yeye, anza kukosoa kitabu yao, ndio utakasirika. Lakini Yesu anasema ni vibaya mno kuacha neno la Mungu na kuamini mapokeo, dogma za wanadamu, hatufai. Alafu na mtu yeyote ambaye ataamini dogma, ama kwa mfano kama hiyo catechism, atakuwa anamwabudu Mungu bure. Atakuwa kwa nyumba ya ibada, lakini ibada yake haitampendeza Mungu. Endelea. Endelea nayo andiko. Nasema nao wananiabudu bure.
Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho maagizo ya wanadamu.
yaliyo Kwa hivyo ibada inatambulika mbele za Mungu, ibada inatambulika ya bure kwa sababu wanafundisha mafundisho ya wanadamu, ya wanadamu.
Ya Ninyi mwaiacha amri yangu, amri ya Mungu, na kuyashika mapokeo
Maana wameacha amri ya Mungu na kushika tradition, mapokeo, mafundisho ya wanadamu.
ya wanadamu.
Kwa hivyo hatufai kuondoka hapo. Hebu soma mstari wake wa 10 hapo.
Mstari wa 10 Biblia inasema,
Hatufai kuondoka kwa neno la Mungu. Kwa hivyo leo ulimwengu wa Kikristo wako mahali pabaya na hawana habari, hawana habari. Kwa hivyo mimi ninaposimama hapa nasimamia Biblia na nafundisha ukweli kama ulivyo, nipende unichukie, na sitapunguza neno lolote wala sitaongeza. Na pia ninapoongea naomba Mungu sana akusaidie uweze kuelewa wapi tunaelekea, wapi tunaelekea. Maana usipochukua tahadhari na usipochukua msimamo wako kama wewe mwanadamu ambaye uliumbwa na Mungu, ukakosa ukaanza kufanya research yako kama wewe, utapotea. Kwani wale waliokufa Shakahola walikuwa ni wavuta bangi? Si walikuwa ni watu tu kama sisi?
kabisa.
Lakini nini ilifanyika kiasi kwamba wakaenda Shakahola? Maana walidanganyika kwa njia ya ibada. Kwa hivyo kama kuna sehemu ambayo tunafaa kuwa makini ni nyumba za ibada. Kama kuna sehemu ambayo tunafaa kuwa very careful, very keen ni katika sehemu ya ibada. Lakini watu hawana habari. Leo mtu akianza kuquestion mtumishi fulani ama akianza kuuliza kuhusiana na ibada yake ama kuhusiana na kanisa lake, utaona watu wanakasirika, wanaanza kusema oh, usimuingilie, usiingilie mwenzako. Sasa mambo ya ibada, mambo ya imani ni mambo ya Mungu, na mambo ya Mungu yule anayehubiri sio neno lake. Kama mtu atatoka kuoji ama kuuliza maswali ya imani, haimuingilii huyo ambaye anasimamia hiyo huduma, inamuingilia Mungu. Kwa nini watu wakasirike wakati huyo mtu anadai anahubiri ukweli na baadaye tena anasema mnaniingilia kwa nini? Si neno ni la Mungu, hafai kukasirika. Yeye anafaa kusema Mungu atanitetea, Biblia itawekwa itasema ukweli. Hivyo. Lakini kwa nini leo watu wanakasirika? Maana ibada zao na imani zao ni za uongo. Sasa ukiingilia imani yake na ibada yake, anasema nitakufunga. Anasema nitakufunga, maana hataki kumharibia biashara, hataki kumharibia biashara. Sasa leo kwenye ulimwengu wa Kikristo kuna vitu mingi, kuna mambo mengi ambayo Wakristo wanafanya ambayo hayajaandikwa. Kuna vitu mingi ambayo leo Wakristo wanafata na wanafanya, lakini hazipatikani kimaandiko. Tukianza kufata Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, tunapata Wakristo wako nje kabisa, wako nje. Ndio naona leo dunia yetu haina amani. Watu wanasema hakuna amani, biashara inaendelea kuanguka. Watu wanasema maisha yamekuwa ngumu. Kwa nini? Maana wameacha Mungu wa kweli. Watu leo wamejiunga na secret societies. Watu leo wanafata wachungaji ambao wamejoin Freemason. Leo watu wanafata wachungaji ambao wametunga mafundisho yao, si mafundisho ya Mungu. Sasa mtakuwaje na amani duniani wakati mmeacha neno la Mungu? Mungu alisema hivi kwenye kitabu cha Isaya 1 mstari wake ni wa 19. Mungu aliahidi na akasema hivi, na neno la Mungu linabaki kusimama imara kwa wale watakaofuata, kwa wale watakaosikiza sauti yake. Hao pekee ndio watakaokuwa na amani kipindi hiki cha mwisho. Leo hata mgome, hata mweke sufuria kwa kichwa bila kuangalia Mungu alisema nini katika maandiko, hakuna kitu mtasaidia, hakuna kitu mtasaidia. Unaona tangu hata migome anze hakuna any change, taendelea kulia tu. Maana mliacha neno, mliacha mtetezi wa haki, mliacha kusikiliza mtetezi wa haki alisema nini katika maandiko. Sasa atawasaidiaje? Atawasaidia aje? Soma hiyo
Katika Isaya sura ya kwanza mstari wa 19 maandiko inasema, kama mkikubali na kutii,
Isaya 1 mstari wake ni wa 19. Na iseme Mungu anahitaji wanadamu wote wakubali na watii neno lake, wasikilize sauti yake. Ehe.
Mtakula mema ya nchi.
Ndipo dunia itakapokuwa na mibaraka ya Mungu, wakule mema ya nchi kama wazazi wetu wa zamani. Wazazi wetu wa zamani walipokuwa wamekaa katika ulimwengu huu, hawakuwa wanapanda mashamba na mbolea, hawakuwa wanapanda vitu wakispray madawa, lakini walikuwa wanakula chakula nzuri, chakula ambayo haina chemical, chakula ambayo ilikuwa inawapa nguvu. Na ukiangalia maisha yao, walikuwa wanaishi miaka mingi. Zamani ukisikia mtu amekufa ilikuwa ni mtu mzee, lakini mbona leo ukienda kwa mochari unapata mtoto wa miaka 2 amekufa. Ukienda kwa mochari leo unapata mtu wa miaka 20 amekufa. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini leo hawakuli mema ya nchi? Maana Mungu aliahidi katika maandiko akasema, watakula mema ya nchi endapo watatii sauti yangu. Hii ni andiko mojawapo ambalo linatuonyesha ya kwamba leo wanadamu hawatii Mungu duniani. Wako makanisani, wako katika sehemu za ibada, lakini wamebadilishiwa kweli. Wametengelezewa system ambayo si ya kweli, system ambayo si ya Mungu. Ndio hiyo inasababisha leo vitu kama hiyo. Kwa hivyo ni wakati wako dada yangu na mama yangu na kijana mwenzangu naye nisikiliza, ni wakati wa kuweza kuangalia ukweli kwa wapi. Kama huna Biblia, anza kutafuta Biblia, anza kutafuta Biblia na usome uielewe. Na baba yangu na mama yangu, usitoke kwa nyumba bila kuomba. Omba na familia yako, Mungu akujalie, Mungu akujalie upate riziki yako ya halali. Mungu akujalie kuwe na amani katika familia yako. Naombe pia Mungu akujalie kuelewa ukweli wake. Bure tu tutaishi kama wapagani, tutaishi watu ambao wako na matumaini ya kwenda mbinguni, lakini hatutawahi fika, maana tunaishi kulingana na mapenzi ya wanadamu na mapenzi ya system iliyobuniwa katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hivyo tunafaa kuwa makini. Kwa hivyo leo ulimwengu, leo tukianza kuoji one by one matendo yanayofanyika kanisani leo, hakuna mambo yanayofanyika kanisani leo yanayoendana na Biblia. Hakuna. Kanisa zote hizi. Ndio naona leo duniani makanisa hizi ni mingi, lakini wenyewe hawaelewani, lakini wanadai kwenda mbinguni. Leo kuna PAG, kuna Full Gospel, kuna Legio Maria, kuna SDA na kuna Waislamu. Na kila kanisa ukienda, kila nyumba ibada ukiingia, wanasema tunaenda mbinguni. Ukiuliza Legio Maria, tunaenda mbinguni. Ukiuliza PAG, tunaenda mbinguni. Lakini hakuna siku utasikia pastor wa PAG ameenda kuhubiri Catholic. Hakuna siku utasikia pastor wa SDA ameenda kuhubiri katika msikiti. Kwa nini? Maana ibada ya msikiti ni tofauti na ibada ya kanisani. Ibada ya Legio Maria ni tofauti na ibada ya wa SDA. Alafu wote wanadai wanaenda mbinguni. Itawezekanaje hilo? Hata kwa kutumia tu akili kidogo.
Sekani.
Itawezekanaje? Ndio naona makanisa hayo ni mingi na duniani kuna watu wa kuwalinda, security. Sasa kama kweli hawa watu wataenda mbinguni, itabidi pia huko kuwe na security, maana wenyewe hawaelewani duniani. Kwa nini wasielewani? Maana imani ni tofauti. Lakini maandiko yanasema nini? Tunahitajika kuwa na imani ngapi? Katika Waefeso 4 mstari wake ni wa 4. Sikiliza. Imani tunafaa kuwa nayo moja, lakini shetani hangeruhusu wanadamu waelewe hiyo imani, hangeruhusu na hangeweza kuvumilia wanadamu wakijua hiyo imani ya kweli. Ndio naona leo ameamusha watu waliovaa mavazi ya mwana kondoo, lakini kwa ndani ni maajenti wa shetani. Leo hizi makanisa hizi zifikirie wote, na vile mnaangushwa angushwa huko mkienda kwa makanisa ati pokea pokea, mnapokea roho wa Mungu. Hakunanga roho wa Mungu anaangusha kwa Biblia. Hiyo ni nguvu za kishetani, maajenti wa mashetani hao. Wamevaa leo ngozi ya mwana kondoo, wamevaa nguo kama ya kondoo, lakini kwa ndani ni maajenti wa shetani. Na hiyo nitakuonyesha sasa hivi. Hakunanga roho wa Mungu anaangusha. Soma hiyo.
Andiko linasema katika Waefeso sura ya 4 mstari wa 5, Bwana mmoja,
Soma. Kwa Biblia kuna Bwana mmoja ambaye ndio Mungu wetu. Ehe.
imani moja, ubatizo mmoja,
Kuna imani moja, kuna ubatizo moja, kuna Mungu mmoja.
Mungu mmoja,
Kwa hivyo hapa imetaja imani ngapi?
imani moja.
Lakini leo duniani kuna imani ngapi?
Nyingi sana.
Imani ni nyingi, lakini kwa Biblia imani ni moja, lakini nje ya Biblia imani ni nyingi. Sasa leo tutajuaje imani ya kweli? Leo tukitaka kujua imani ya kweli tutajuaje? Umewahi jiuliza swali kama hilo? Leo watoto wanazaliwa wanachanganyikiwa, wataenda wapi?
Wanachanganyikiwa, wanazaliwa katika ulimwengu wa makanisa mengi. Siku moja Ng'ang'a akawaambia nitafunga hizo vioski. Kwa nini aseme vioski? Mbona asiseme ni kanisa ya Mungu?
Anajua ni biashara.
Maana ni biashara zake. Kasema nitabaki na hii ya Nairobi. Kwa nini aseme hivi? Na anawaambia hivyo, nitafunga hizi vioski na wewe hauchanuki. Bado next Sunday unaenda hapo. Unaenda unakaa hapo, tuko kwa nyumba ya ibada na amekwambia hii ni kioski. My friend, ni wakati wa kuamka. Ni wakati wa kusimamia kweli. Ni wakati wa kujua ukweli wa Mungu nasemaje. Ni wakati wa kujua ukweli. Kwa hivyo kwa Biblia imani ni moja, lakini nje ya Biblia imani ni nyingi. Sasa tunafaa tuwe katika imani moja ya Biblia ambayo ilianzishwa na Yesu Kristo. Waibrania 12 mstari wake ni wa 2. Angalia, tunahitajika tuwe ndani ya imani moja, tutakuwa salama na tutakula mema ya nchi. Lakini kwa sababu watu wamegeukia imani nyingine, imani ambayo si ya kweli, ndiposa Mungu anaachilia laana yake duniani. Ndio unaona leo laana iko duniani. Leo laana ya Mungu iko duniani. Mungu alichoka na hii dunia, amechoka nayo. Ndio unaona leo, usiniambie kwamba ati Mungu hajachoka na hii dunia na wewe haujalipa nyumba, unapiga uko na deni kwa simu yako, Fuliza, uko sijui na Tala, deni, unaishi kwa taabu, alafu unasema Jumapili unaenda kwa kanisa unasema napendwa na Mungu. Mungu alikuacha ni vile hauna habari. Huwezi sema Mungu anapenda ulimwengu na wewe uko na kansa, unahangaika na magonjwa. Magonjwa, ukiona magonjwa katika dunia, ukiona kutotulia kwa nchi, jua ya kwamba Roho wa Mungu ambaye anafaa alete amani aliondoka. Roho wa Mungu ambaye anafaa alete blessings, mibaraka, aliondoka. Na anaondoka wakati watu wameacha ukweli. Soma hiyo andiko.
Maandiko yanasema katika waraka wa Waibrania sura ya 12 mstari wa 2.
Nasemaje? Tukimtazamia Kristo Yesu.
Tukimtazamia Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu.
Tunafaa tumwangalie Kristo Yesu kama yeye ndiye founder wa imani yetu na tena mwenye atakayetimiliza imani yetu. Sasa leo naangalia watu katika makanisa, ulimwengu wa ibada, ulimwengu wa imani. Unasikia mtu anasema mimi ndio nilianzisha hii kanisa, mimi ndio founder wa neno, mimi ndio founder wa hii kanisa. Na mtu anakuambia hivyo na wewe bado unaendelea kukaa hapo. Lakini Biblia inasema tunafaa tumtazame Kristo. Yeye anafaa kuwa the founder. Imani yako, kanisa lako ambalo naenda, kama mwanzilishi sio Yesu, wewe uko kwa kibanda ya mtu toka mapema.
Kabisa.
Lazima ufanye research kwa hiyo kanisa yenye unaenda, uangalie imani hii ilianzia wapi, usio na kaakaa tu hivyo hivyo. Maana leo watu wamekaa tu hivyo hivyo, ndio naona inasababisha leo mtu anawabeba mpaka anawapeleka Shakahola, maana hamkuuliza maswali before, hamkufanya research before. Kama kweli watu ambao walienda Shakahola wangesoma Biblia mapema kama vile tunavyosoma hivi leo, wanafikiria ni nani angeendelea kufuata Mackenzie?
Hakuna.
Ni nani? Si wangeanza kutoka mmoja mmoja.
Kabisa.
Lakini kwa sababu hawakusoma, kwa sababu hawakuelewa neno la Mungu linasema nini, wakakufa huko, wakakufia huko. Ndio naona Mungu anasema hivi katika kitabu cha Hosea 6 mstari wake ni wa 4. Angalia, Mungu anapoangalia wanadamu, Mungu anawahurumia, maana waliachana na ukweli wake, wakaacha misingi ya ukweli, wakaacha njia ambayo ni ya haki, njia ambayo ingewapatia mibaraka ya Mungu, njia ambayo ingefanya Mungu atembee nao. Ndio naona wana wa Israeli walipotoka katika nchi ya Misri walifaa kusikiliza sauti ya Mungu, lakini walipofanya machukizo Mungu aliwapunish, kama vile sisi leo tunapanishiwa na magonjwa, tunapanishiwa na hali kutotulia, nchi yetu kutotulia, tunapanishiwa na maisha inakuwa ngumu, na maisha itaendelea kuwa ngumu my friend. Mtu asikudanganya ati hii nchi yetu ya Kenya itarudi tena kuwa sawa kama zamani za Moi. Mlikuwa mnanunua unga sijui kobole 2 ama mlikuwa mnanunua unga shilingi 10. My friend, mtaendelea kununua na mtanunua mpaka 500. Hiyo nawaambia na mapema. Hakuna kitu itarudi chini. Hakuna kitu. Maana mliacha ukweli. Na kama kuna nchi ambayo imekuwa more advanced katika ukora wa imani ni nchi yetu ya Kenya. Yaani uongo wa imani ni nchi yetu ya Kenya. Ukiangalia kama Kanyari alitoka Kenya, ukiangalia kama Mackenzie Kenya, na kuna wengineo wengi tu ambao leo tukiwatangaza Watu wataanza kutukasirikia, wataanza kusema mbona mnawaingilia. Wengi tu. Mataifa mengine yanajifundisha kwetu, maana sisi ndio tumekuwa chimbuko, tumekuwa kama chombo cha shetani. Hatujakuwa chombo cha Mungu, tumekuwa chombo cha shetani cha kufanya maovu, cha kufanya vitu ambavyo havipendezi Mungu. Sasa Mungu anapokuwa mbinguni anawahurumia. Anasema hivi, soma hiyo andiko. Mungu anasema wanadamu wamekosa maarifa yangu, ndio maana wanaangamia. Kwa hivyo ni wakati wako usiwe mmoja wao ambaye ataangamia pasipokuwa na maarifa ya Mungu. Ni wakati wako wa kuelewa maarifa ya Mungu. Maarifa ya Mungu ni neno la Mungu. Uelewe Mungu amesema nini. Mungu amesema ule nini. Mungu amesema uvae nini. Mungu amesema uende aje katika ulimwengu huu, utembee aje. Leo watu wanajiita Wakristo lakini hawaelewi maarifa ya Mungu, hawaelewi neno la Mungu. Wanavaa vile wanataka, wanakula vile wanataka, wanaongea vile wanataka, wanafanya vile wanataka. Wewe sio Mkristo. Mkristo wa kweli anaangalia Yesu amesema nifanye haje, Yesu amesema nivae haje, Yesu amesema nitembee haje. Hiyo ndio anaitwa Mkristo wa kweli wa imani. Lakini leo tuko na Wakristo wa jina, wale wanaotumia tu jina lakini si Wakristo wa imani. Wakristo wa majina ndio wako kwa makanisa, lakini sio Wakristo wa imani. Soma hiyo andiko.
Watu wangu wanaangamizwa
Yesu, Mungu anasema katika Biblia, watu wangu wameangamia
kwa kukosa maarifa.
kwa sababu wamekosa maarifa.
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa,
Maana wamekataa maarifa ya Mungu.
mimi nami nitakukataa wewe.
Mungu anasema atakuachilia. Tunaona leo tumeachiliwa leo. Leo watu wanahangaika katika nchi. Ona, fikiria Mungu atafurahia wakati wewe umeshika kweli alafu unakufa na corona?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Mungu hawezi furahia. Lakini ukiona wewe unakufa na corona ama na mashida na taabu na Mungu afanye chochote, jua ya kwamba wewe umeasi Mungu. Nchi yako kuna kitu imefanya. Hiyo ndio kitu ambayo leo wanadamu hawana habari, hawaelewi, hawaelewi. Kwa hivyo tunafaa turudi katika misingi ya kweli, turudi katika Biblia, tuelewe Biblia inasema nini, tuelewe ukweli wa Mungu. Hebu nisaidie Warumi 15 mstari wake ni wa 4. Maandiko haya yaliandikwa kumwongoza mwanadamu. Kama kuna mwanadamu ambaye ataishi duniani pasipo kuongozwa na neno la Mungu kupitia maandiko, huyu angojee kupotea na kupata mashida na kutumikia shetani siku zote. Leo watu wengi ni wafungwa kwa shetani, lakini hawana habari. Watu wengi wanatumikia shetani na hawana habari. Leo wanajiona kuwa wao ni wenye sifa nzuri katika ulimwengu, ni wenye kujua, lakini mbele za Mungu wao hawajui chochote. Soma hiyo.
Maandiko inasema katika Warumi 15 mstari wa 4, kwa kuwa yote yaliyotangulia
Soma. Yote yaliyotangulia kuandikwa
kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi.
yaliandikwa ili kutufundisha sisi. Kwa hivyo tukikubali kufundishika na yale yaliyotangulia kuandikwa, tutaishi salama. Lakini tukiacha, tutaendelea kuhangaika na kulia mpaka tufike makaburini. Hiyo ndio kitu ambacho ningependa tuweze kuelewa jioni ya leo. Nani mwingine ako na swali? Nani mwingine ako na swali? Mtu yoyote mwenye swali, karibia uulize swali. Tunahitajika kuelewa ukweli wa kimaandiko. Tunahitajika kuelewa Biblia inasema nini. Nani mwenye ako na swali? Roho wa Mungu aangushangi watu.
Swali lolote
Karibu sana. Anauliza aje?
anauliza hivi: je, Biblia imeruhusu mwanamke kuwa kiongozi wa kanisa ama kuhubiri?
Ni swali nzuri. Anauliza kama mwanamke anaweza kuwa kiongozi wa kanisa ama kuhubiri. Kitu ya kwanza, kuhubiri ni kwa mtu yoyote. Kuhubiri haina limit. Kuhubiri anaweza kuhubiri mzee, kijana, mama, mtu yoyote ambaye Roho wa Mungu amemjalia kuelewa kweli, lazima afikishe ujumbe huo kwa kizazi. Haina limit. Lakini tunapokuja kwa leadership, kiongozi lazima awe mwanaume. Katika kitabu cha
Baba mwalimu,
Timotheo wa kwanza 3, Mungu anasema hivi.
Biblia inasema
Ndio unaona katika wanafunzi wa Yesu, Yesu alipokuja kuchagua wanafunzi, kwa sababu hawa wanafunzi walifaa wawe ni viongozi wa kwanza ambao wataenda kuweka misingi ili makanisa ziendelee kuwa mingi katika ulimwengu. Hakuchagua mwanamke, alichagua wanaume kwanza, leadership. Naona Petero, Yuda na wengineo. Lakini baadaye Yuda alikataa majukumu, akageukia kumsaliti bwana wake, lakini alifaa kusimama imara kutetea ukweli. Kwa hivyo kwa leadership wanaume ndio wanafaa watumike. Na hii Biblia inasema nini?
Biblia inasema katika Timotheo wa kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza, ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu
Nasema nini? Ni neno la kuaminiwa. Mtu akitaka kazi ya askofu, neno ambalo limetumika hapo askofu, askofu inasimamia mchungaji ama kiongozi wa kanisa. Yaani imejumuisha askofu ni mchungaji au kiongozi wa kanisa. Mtu akitaka kazi ya askofu,
atamani kazi njema,
Kwanza maandiko yanampongeza, yanasema ametamani kazi njema.
basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
Inafaa huyu askofu awe mtu asiyelaumika kwanza.
mume wa mke mmoja, awe mume wa mke mmoja,
Atimesema nani? Kwa hivyo ni mume. Kiongozi anafaa awe mume.
mume.
Maana mwanamume ndiye aliyeumbwa kwanza, ndipo mwanamke akaja. Mwanamume ndiye anafaa awe kiongozi. Soma mstari wake ni wa 5.
Mstari wa 5 maandiko inasema, yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu?
Alafu huyo mwanaume lazima awe anajua kutiisha nyumba yake, maana kanisa inaanzia kwako. Ili uongoze kanisa kubwa la nje, lazima hiyo kanisa ndogo ya kwako huo umeifundisha neno la Mungu, wameelewa kutii neno la Mungu kwanza, ndiposa uwe na uzoefu wa kuongoza pia huko nje. Kwa hivyo mwanamume ndiye anafaa awe leadership wa kanisa la Mungu. Mwanamke anafaa kuhubiri, lakini katika sekta ya leadership hafai kuwa. Sasa kanisa lolote ambalo litakuwa na mwanamke ambaye ni kiongozi ama pastor, hiyo sio kanisa la Mungu.
Pastor.
Hiyo ni kanisa la shetani. Hiyo si kanisa la Mungu, ni la shetani ama mwanadamu. Maana kwa mujibu wa Biblia hakuna mwanamke ambaye aliwahi kuwa kiongozi, hakuna.
Lakini nabii kwa sawa. Nabii ni sawa.
Nabii ni utumishi kama huduma ya uinjilisti.
Acha nimzee nabii.
Anaweza kuwa nabii, anaweza kuwa mhubiri, anaweza kuwa mwimbaji. Hiyo ni kazi ya uinjilisti. Lakini leadership, kiongozi ni mwanaume. Maana mwanaume ndiye aliyeumba kwanza, mwanamke akafata baadaye. Ndio naona Paulo anasema wanawake na wajifundishe kwa utiifu. Wajifundishe kwa utiifu. Wanafaa kusikiliza their leader ambao ni wanaume. Nabii ni sehemu ya gifts ambazo Mungu anapea watu wake, unabii.
Lakini uongozi ndio hawajapewa hiyo.
Katika Mwanzo anauliza swali nzuri ya kwamba katika Mwanzo ni tunda gani ambalo Adamu alikula? Kitu ya kwanza tunaposoma 2 Mwanzo mstari wake ni wa 17. 2 Mwanzo mstari wake ni wa 17. Mungu baada ya kumaliza kuumba kila kitu, kuna jambo ambalo aliweza kuambia hao wanadamu wawili, mkewe Adamu na Adamu. Soma.
Andiko inasema katika 2:17 kitabu cha Mwanzo, walakini matunda ya mti wa ujuzi,
Naam. Mungu alipowatia katika bustani ya Eden. Maana ukisoma juu aliwatia katika bustani ya Eden akawaambia waitunze, wailime na waweze kukaa hapo maisha yao yote na hawafai kukufa. Walikuwa wakae maisha ya milele. Lakini watakaa maisha ya milele endapo hawataguza matunda ya mti wa katikati. Matunda ambayo Mungu alisema wakiguza watajua mema na mabaya na kisha watakuwa wanakufa pia. Soma.
mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Siku utakapokula matunda hayo utakufa hakika. Lakini sasa baadaye shetani aliposikia sauti ya Mungu imewaamrisha wanadamu wasiaguze, shetani alikuja akaambia mwanamke hivi katika verse 3.
Verse 3.
Akamwambia hivi,
Nyoka alikuwa mwerevu shetani
ukisikia nyoka alikuwa mwerevu, nyoka aliweza kutumika na shetani kama vile leo wewe unaweza ukatumika na shetani. Yaani shetani hakuna kitu hawezi akatumia. Leo yule mtu ambaye amehukumiwa kesi ya kuua, ni shetani alimuingia akaua mwenzake. Vivyo hivyo ndivyo ilivyotumika katika Mwanzo. Shetani alitumia nyoka kumdanganya Hawa. Na zamani katika ubora wa uumbaji, kila kitu kilikuwa kina connection nzuri na mwanadamu. Walikuwa wanawasiliana, walikuwa wanaongea. Na Swara hakukuwa anakula swara, simba hakuwa anakula swara, maana walipewa chakula cha majani.
Kweli. Ndio hii
Walipewa chakula cha majani. Unaposoma 1 mstari wake ni wa 29. Kwa hivyo katika beginning of Genesis, mwanzo wa wanadamu na wanyama, hakukuwa na umwagikaji wa damu, maana utukufu wa Mungu ulikuwa juu yao. Kwa hivyo mwanadamu ilikuwa kuongea na mnyama sio jambo la kutisha kama leo. Mwanadamu alikuwa anakuwa associated na mnyama yoyote, awe simba awe nani, walikuwa wanaongea. Sasa Hawa hakujua ya kwamba leo huyu ambaye naongea naye ni shetani anamtumia. Sasa kumbe wakati huo shetani alikuwa anamtumia nyoka. Nyoka akawa mwerevu, alafu akamwambia nini?
Maandiko inasema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu.
Alafu Soma.
Akamwambia mwanamke
Akamwambia mwanamke
ati, hivi ndivyo alivyowaambia Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani?
Soma.
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale, tusiale, wala msiyaguze, msije mkafa.
Akasema twaweza, lakini Mungu amesema tusifanye nini? Tusiale. Kwa hivyo mti ambao unazungumziwa pale ni mti wa matunda ambao ni mti kama huu physical.
Matunda halisi
Sio matunda ambayo kama kuna watu leo, najua leo kuna watu ambao wamekuja na mafundisho yao ya shule ya maprofesa, wanasema hiyo matunda ilikuwa ni mwanamke.
wamefundisha hivyo
Lakini tunaposoma Biblia, kama kweli ingekuwa ni mwanamke, ni nani aliyekuwa wa kwanza kula hilo tunda? Si ni mke ndiye alikula?
mwanamke.
Na alipokula Adamu hakukuwa. Kwa hivyo wakati unasema ni tendo la ndoa, utakuwa unakosea, itakuwa haiendani na hiyo, utakuwa unajicontradict.
Sasa mbona hapo Mungu aliambia mwanamke utazaa kwa uchungu? Kwa sababu akishakosa
Hiyo ni baada ya kula lile tunda wamevunja sheria ya Mungu.
Sasa
Kwa hivyo Mungu akawalaani, aliwalaani wote.
mbona akupanish mdomo akapanish?
alafu ndio naona
Hata mwanaume ikawa si walikuwa wamepewa chakula bure na Mungu, si ndio? Matunda yote ya bustani. Lakini baada ya hapo Mungu alimwambia utakula kwa nini? Kwa jasho. Unaona?
sasa baada ya wao kuvunja,
Baada ya hao
pia walifukuzwa katika Edeni.
Sasa mbona kama kwa Genesis ambayo inasema Kaini aliitwa Abel, na mimi najua Abel mtoto ya Abel ya kwanza ni Adam.
Haya,
Sasa hiyo Kain sinamaanisha ni mtoto wa nyoka.
mtoto wa? Hapana.
Inamaanisha ni kwa sababu Kain ndio first born, Kain ndio wa kwanza.
Kaini ni mzaliwa wa kwanza wa Adamu.
Aya, inamaanisha ni wa nyoka basi, kwa sababu alilala na nyoka. Mbona Eve alilala na nyoka? Sasa Kain ndio.
Hapana.
Mbona Yesu alisema ni wazao wa nyoka?
Si.
Mbona Yesu alisema ni wazao wa nyoka?
Yesu aseme wazao wa nyoka.
Sasa hebu niangalie mahali ambapo baada ya kuguza hiyo matunda, hiyo mti, Mungu aliagiza malaika wazunguke hiyo miti, hiyo matunda, ili wasije wakaguza.
Inakuanga
Sasa ukisema ya kwamba mwanamke alikuwa ndio hilo tunda, itakuwa inamaanisha ya kwamba kama kutoka katika Edeni, Adamu ndiye angetoka awache mwanamke.
haya. Sasa
Lakini angalia vile Biblia inasema.
haya nianzie 22.
Soma.
Inasema Bwana Mungu akasema,
Bwana Mungu akasema baada ya wao kula tunda,
basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu
huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu, kwa kuwa na
kwa kuwa kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyoosha mkono wake
Umesikia, asije akanyoosha mkono wake
akatoa matunda ya mti wa uzima
akatwaa tena matunda ya mti wa, maana kulikuwa na miti ngapi?
mbili tatu.
Miti tatu. Miti ya katikati walikatazwa wasiguze, na kulikuwa na mti wa uzima. Kwa hivyo akasema hao watu nikiwaacha hapa bustani watarudi tena wakule mti ya uzima. Kwa hivyo akasema nitafanya haje? Soma.
Andiko linaendelea likisema mti wa uzima akala akaishi milele.
Soma.
Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni
Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni.
ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa.
Soma.
Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi
Akamfukuza mwanadamu, akaweka kerubi malaika upande wa mashariki wa bustani ya Edeni.
upande wa mashariki wa bustani ya Edeni, na upanga wa moto uligeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima.
Kulinda njia ya mti ya nini?
Wa uzima.
Kwa hivyo ilikuwa ni mti physical.
Sasa kama ni hivyo, kama kwa mfano Abel na Kain, baba wa Kain ni nani sasa? Mpaka nikuulize kama sio
Baba wa Kaini. Baba wa Kaini ni Adam.
Sasa hebu soma hapo. Unajua majibu yote yako kwa Biblia.
kama sasa Kain ndio wa
Umeuliza baba ya Kaini ni nani?
Ni
kwanza.
Hebu soma Mwanzo 4 mstari wake ni wa kwanza.
ine, sikiliza.
Baba wa Kaini ni nani?
Adamu akamjua Hawa mkewe.
Adamu akamjua mkewe Hawa.
Unaona?
Ehe.
Naye akapata mimba.
Ehe.
Unaona? Akamzaa Kaini.
Kwa hivyo alizaa Kaini, ndio first born.
Kwa hivyo unasikia nani alikaa na mkewe?
Adamu.
Adamu, si ndio? Ndiye alimuingililia Hawa, Hawa akashika akamzaa nani?
Akazaa Kaini. Kaini ndio first born.
Naeleweka?
Naelewa hapo kidogo. Lakini hiyo Genesis inachanganyanga watu wengi sana.
Uliza mahali hujaelewa, uliza vizuri. Haichanganyi.
Biblia iko very clear. Lakini sasa ukichukua mawazo ya mwanadamu alafu ongeze hapa, unajua kazi ya shetani alikuja kupinga ukweli.
Biblia iko very very clear. Haitaelewana. Itakuwa ni vitu mbili tofauti.
Kwa hivyo anakuja kupinga ukweli ambao tayari huko. Lakini tunaposoma ukweli huo na kueleza vizuri vile situation ilivyokuwa. Maana Roho wa Mungu hawezi akasema kitu ambacho si cha kweli.
Ya kweli.
Hapana.
Juu kwa sababu mimi nikiona kama hivyo, kwa sababu mimi kwa sababu ndio maana hivi Mungu akamwambia hivi utazaa kwa uchungu. Mbona akupunish mdomo?
Sasa kuna andiko inasema.
Kama alikula matunda, mbona akupunish mdomo akapunish sehemu za siri?
Sasa unajua
Inamaanisha alipoteza ubikira. Alipoteza ubikira.
tukipata
Hapana, sio hivyo.
kwanza kabla wakule tunda tayari walikuwa wamehalalishiwa kuzaana.
Sikia, wacha nimpe Mwanzo 1:28, 28 nafikiri.
Hebu soma moja.
1:28.
Kabla watende dhambi ya kukula matunda tayari walikuwa wamehalalishiwa kuzaa na kujazana duniani.
Sikia hii. Sikia hii sasa, hapa hawajakula tunda.
Hapa hawajakula tunda.
Sikia sasa Mungu aliwaambia nini? Mungu akawabarikia.
Aha.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Aha. Kwa hivyo purpose ya Mungu kuumba mwanadamu na mwanamke ilikuwa nia yao ni kujaza dunia. Lakini walijaza dunia na hakuna kifo wala kuteseka. Sasa walipokosa kutii sauti ya Mungu ndio kifo ikaingia walipoguza matunda ya katikati. Lakini si ya kwamba walipoguza matunda ya katikati ndio wakaanza kuzaana.
So kama sasa wangekula matunda ya katikati,
Saa ingekuwa
Maisha
inamaanisha basi hatungekuwa na akili, tungekuwa kama mnyama tu, kwa sababu matunda ya katikati ilikuwa ya mema na ilikuwa ya
tunaenda hapana. Hapa.
ujuzi wa mema na mabaya.
ujuzi, na mema na basi inamaanisha kama tungekula tungekuwa ujuzi na tungejua mabaya ama tungejua nini.
Hapa. Tungeishi saa hii tungeishi tu kama vile Mungu alivyokusudia. Tungekuwa na akili.
Tungekuwa
Kwanza tungekuwa more advanced. Kama Adamu alikuwa anaongea na wanyama, ona imagine saa hii ingekuwa
kwanza wacha hivyo, Mungu alikuwa anamtembelea.
Sasa kama mwanasema
Mungu alikuwa anamtembelea.
jioni masaa kama hii Mungu anakuja, anawauliza mmeshindaje?
Unaona?
sasa niulize hivyo.
Tungekuwa tunaishi vizuri. Saa hii tungekuwa tunaenda visitation kwenda kuona baba yetu Adam.
Sasa kama niulize hivyo, kama Adamu alikula matunda ya katikati na wakasema sisi binadamu tunakufa, mbona wanyama hii kutenda na mnyama inakufa? Mbona mnyama isiishi milele?
Laana ilikuja kwa nini yote?
Sasa mwanadamu alipotenda dhambi, dunia yote ikalaaniwa kwa sababu ya mwanadamu.
Laana ilipata laana.
Hebu nisaidie kitabu cha Hosea 4 mstari wake ni wa 2. Kwa hivyo chochote ambacho kina affect mwanadamu pia kina affect mpaka wanyama.
Kumbe sasa tangu binadamu yenye nyoka ilidanganya Adam, so inamaanisha tangu hiyo siku Mungu akanyima mwanamke kuwa kiongozi wakati alifanya hivyo.
Mwanzo, hata hapo mwanzo Mungu hakuwa amesema awe kiongozi. Alisema msaidizi, amsaidie mumeo. Kwa hivyo hakuumba mwanamke ili awe kiongozi. Mwanamume ndio kiongozi kuanzia mwanzo. Mwanamke alikuwa kama msaidizi, akasema mtu huyu amekuwa mpweke, wacha nimtafutie anayefanana naye ili wasaidiane katika maisha. Hivyo.
Mwalimu amesema Hosea 4 mstari wa 2. Hapana neno ila kuapa kwa uongo na kuvunja ahadi na kuua na kuiba na kuzini, kuruka mpaka na damu, kuguzana na damu.
Soma. Naam. Aha. Soma. Hiyo ni matendo yanayotendeka ulimwenguni kwa wanadamu. Baada ya dhambi kuingia.
Kwa ajili ya hayo nchi itaomboleza na kila mtu akaaye ndani yake atadhoofika, pamoja na
Kwa ajili ya hayo nchi itaomboleza na kila mtu akae ndani yake atadhoofika. Ati nini?
wanyama wa kondeni na ndege wa angani, naam samaki wa baharini pia wataondolewa.
Pamoja na wanyama wa kondeni na ndege wa angani, naam, hata samaki wanadhoofika kwa sababu yetu. Hivyo nafikiri tuko pamoja. Kuna mtu yoyote ako na swali lingine? Karibu sana, tuko katika discussion ya Bible study.
Nilikuwa nataka kuuliza moja kwa Biblia ambayo inachanganyanga kidogo. Polygamy inakubalika kama haikubaliki kwa Biblia?
Oh, polygamy.
Kuoa wanawake wengi.
Hiyo
Oh, kuoa wanawake wengi.
Sasa wacha tumujibu hiyo. Mathayo 19. Mathayo 19.
Kwanza ungesoma Mwanzo 2 mstari wake ni wa 24.
Sawa.
Mungu kama angetaka mwanaume hawa na wanawake wengi, angeumba Hawa wengi, angemuumbia Adamu Hawa wengi.
Angemuumbia wengi. 2.
Lakini tunaona anasema ni msaidizi na bado huyo msaidizi ni mmoja. Sasa wewe ukija ongeza wasaidizi wengine, utakuwa unavuja mpango wa Mungu. Soma hiyo.
Haya, sikia hiyo.
Aha.
2:24 kitabu ya Mwanzo.
Nasema aje?
Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake
Kwa hiyo Kwa hiyo mwanamume ataacha baba yake na mama yake,
na mama yake, naye ataambatana na mkewe,
naye ataambatana na wakeze ama mkewe. Ataambatana na mkewe. Alafu
nao watakuwa mwili mmoja.
kwa hivyo mwili mmoja ambao unakubalika na mbingu, yaani ndoa ambayo inakubalika na mbingu ni ya mwanamume na mwanamke ambaye ameacha baba yake na mama yake, au wanakuwa ndoa takatifu kwa Mungu.
Na mwanamke
Watu wangapi?
wawili.
Wawili.
Kwa bibi wawili ni makosa.
Kwa ni makosa.
Sasa kama ni makosa inamaanisha basi Samson anaweza enda mbinguni, Abrahamu anaweza enda mbinguni, kwa sababu ni polygamy wote.
Ushaenda kinyume.
Mimi najua.
Hao wote hata ukisikia hao wote walifanya
Sasa inamaanisha wote wataenda mbinguni.
Majibu ipo, majibu ipo.
makosa. Hao wote walifanya makosa, lakini baadaye walitubu.
Walikosea, walitubu
Hata Daudi sasa alikuwa na masuria wengi.
kabisa,
Hata huyu Solomon sasa alikuwa na ma side chick wengi, lakini baadaye alikuja akasema katika wimbo ulio bora, nafikiri ni hebu soma 6:8.
wengi sana.
Baadaye walikuja wakatubu. Walikuja wakatubu. Kama Daudi alichukua akawafungia sehemu. Ukisoma Samueli wa kwanza 22 pia ukisoma kuendelea chini, alikuja akawatenga baada ya kujua kwamba amemkosea Mungu. Aliwawacha huko akabaki na wake mmoja peke yake. Soma katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora, nafikiri ni 6:8. 6:8 nasemaje? Solomoni anasema nini?
Ulio bora. Yeah.
Unajua kuna baadhi nimesahau hiyo verse kidogo. Kuna Biblia mahali inasema mwanaume kama unaoa bibi wawili, inamaanisha kati ya hiyo bibi wawili inamaanisha uwapende wote na upende bibi wa kwanza ama bibi wa pili, upe mahitaji sawa.
6:8 nasema
Oh, hiyo
Nimesahau
utaangalia tu
ilifanyika wakati wa wana wa Israeli wametoka Misri. Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao Mungu aliwaruhusu, na Yesu akakuja akajibu akasema haikukuwa hivyo kutoka mwanzo. Lakini Mungu aliwaruhusu wana wa Israeli kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Lakini katika mpango wa Mungu haikukuwa hivyo. Si hata leo kuna wale wanaooa hivyo, wanaoa mpaka 4 gapi, lakini sio mpango wa Mungu. Wanafanya kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, lakini sio mpango wa Mungu. Lakini kibiblical na mpango wa Mungu, Mathayo 19 mstari wake ni wa 4.
hata
Pia wanafunzi waliuliza Yesu swali hili, kwa nini Musa aliwaruhusu wana wa Israeli kuoa wake wengi?
19 mstari wa 4.
Soma
Mathayo 19 mstari wa 4.
19:4.
Biblia inasema akajibu akawaambia, hamukusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliumba mtu mume na mtu mke?
Akajibu akasema, hamukusoma ya kwamba yeye aliyeumba mwanzo aliumba mtu mume na mtu mke?
Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Akasema na nao watakuwa, soma,
Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja.
bali
Basi aliwaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
alichounganisha Mungu.
Wakamwambia, jinsi gani basi?
Wakamwambia sasa, sikiliza vile wanafunzi walimwambia. Wakasema ni jinsi gani basi
Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu
Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo.
aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi.
Kwa hivyo katika mwanzo haikuwa hivyo, ulikuwa unafaa kuwe na mke mmoja hivyo.
Hivyo
Sasa wakati ambapo mkeo atakufa ndio utakuwa pia na nafasi ya kuoa mwingine.
ya kuoa. Hata Adamu alikuja kuoa baada ya mkewe kufa. Hata nani anaitwa Abraham.
Abraham.
Sasa alafu nikuulize nyinyi, wakati nyinyi mnasomanga hii mnaweka hii masheria hii mbingu. So inamaanisha Yesu ni kama hakuja kuokoa sisi dhambi. Kwa maana nyinyi mkiangalia masheria hakuna
Aja kidogo, umeona iko hivi.
Sasa sikiliza,
Umeona iko hivi. Hakuna mtu ambaye ataenda mbinguni pasipo kutimiza sheria za Mungu.
So inamaanisha Yesu basi.
Maana kwa nini watu waende jehanamu? Kwa nini wahukumiwe kwenda jehanamu? Mai jiuliza hiyo.
kwa nini waende jehanamu?
Kidogo tu utauliza, kwa nini waende jehanamu? Wamefanya nini ndio waende jehanamu?
Ni nini watakuwa wamefanya ndio waende jehanamu?
Umevunja sheria. Si ni kwa sababu kwenye wanaenda jehanamu ni kama watu kama kwa mimi nakubalika Kuna sheria ile ingine ile mnakubali ile ile na ile nakubali kweli watu wanafaa kwenda jehanamu, kama kwa mfano uzinzi, ulevi, vitu kama hizo.
Sasa umeona kuzinzi ni sheria ya Mungu ya saba.
Sasa swali, katika hizo ni amri ya Mungu ama si ya Mungu?
Kwa umeona bado naingia kwa sheria.
Ni ya Mungu ama si ya Mungu?
Kwa hivyo moto wa jehanamu umetengenezewa wale ambao hawatafuata sheria.
Ni wavunja sheria
So inamaanisha basi, inamaanisha sasa, kwa sababu nikisoma Biblia Yesu ndio Bwana wa Sabato. Kwa nini sasa kwa Sabato hapo ndio tulikuwa tunataka kujua?
Sasa iko hivi.
Sababu kwanza nimesema ni Jumamosi. Baadaye mwenyewe nikisoma Biblia kwa ile Sabato ni Jumamosi, nasoma
Hakuna mtu atajua dhambi. Hebu soma 7:7 mstari wake ni wa 7 kitabu
pasipo sheria.
maana hiyo ndio inaweza hukumu watu wengi.
cha Warumi. Yeah.
Mabilioni ya ngapi watu wako Jumapili?
Matendo ya Mitume.
Mabilioni ya watu wako
Na sio wengi watakaoenda mbinguni,
Mungu ako na watu wake huko na anaendelea kuwaita polepole.
anaendelea kuwaita polepole, watasikia neno la Mungu.
Hakuna mtu ataenda jehanamu kama hajajua ya kwamba mimi nastahili kwenda hapa. Na hakuna mtu ataenda mbinguni kama hajajua nitastahili kwenda hapa.
Tamuonesha andiko lingine hapa 7:7 Matendo ya Mitume, andiko linasema
7:7 inasemaje? Leo wachungaji wanakuambia wacha dhambi, wacha dhambi, lakini hawakuambii
hajawahi kuambia dhambi yenyewe ni nini.
Biblia tu by this sijajua
dhambi yenyewe ni gani.
Unaona
hiyo verse. Nilikuwa nataka nijue wapi kwa andiko ilibadilisha kanisa ni Jumapili. Hiyo tu nilikuwa nataka kujua tu andiko hiyo peke yake.
hiyo?
Hiyo
Hiyo ni rahisi, hiyo ni rahisi, hiyo ni rahisi tu.
Nitakupatia. Wacha tumalize hapo.
Sikia hii,
Sikiliza. Mchungaji akwambia wacha dhambi, muulize ni dhambi gani?
akwambii dhambi ni nini?
Lazima akwambie ni dhambi gani.
Kwanza akwambie maana ya dhambi. Dhambi ni kitu gani?
Maana Biblia inasema haje? Biblia inasema dhambi ni nini? Soma hiyo.
Uvunjaji wa sheria. Hiyo ndio inaitwa maana ya dhambi, ni uvunjaji wa sheria.
Soma. Sikiliza.
Asikia. Na lile taifa
7:7 kitabu cha Warumi. Kila serikali iko na sheria zake. Hata government ya Mungu. Ili shetani atupwe duniani alikuwa amevunja sheria ya Mungu.
sheria alikuwa amekataa, na sheria inaleta nini?
Akaitwa muasi. Leo wenye wako jela wanaitwa waasi kwa sababu walivunja sheria ya nchi.
Haki. Umesikia?
Wewe hujavunja ndio maana uko hapa, lakini ukivunja utapelekwa huko. Kwa hivyo nao watakaovunja sheria ya ufalme wa mbinguni wataenda motoni.
Hawakanyagi huko.
Hiyo ndivyo ilivyo.
Haya, sikia.
Sheria za nchi, umeona hii mfumo ya dunia wanakopi kutoka kwa Mungu vitu mingi asilimia.
Tusemeje basi?
Mbinguni kuna mahakama. Sasa umewahi jiuliza hiyo mahakama ya Mungu watahukumu Mungu, watahukumu wanadamu kutumia nini? Si lazima kuwe na sheria ambazo zitatumika kwa hiyo mahakama ambazo zitahukumu wanadamu. Na ndio lazima tuelewe.
Ndio maana tuliona pale sanduku la agano liko katika hekalu la wapi?
Soma. Haya, msomei.
Mbinguni. Sikia hii. Tusemeje basi?
Tusemeje basi?
Torati ni dhambi?
Torati ni dhambi?
Hasha.
Hasha.
Walakini singalitambua dhambi
Walakini singelitambua dhambi ila kwa nini?
ila kwa sheria. Kwa sheria.
Kwa sheria. Kwa hivyo sheria ndio itakwambia hii ni dhambi kama huna habari.
Ni kweli.
Kama sheria isingelisema usizini, haungejua kama kuzini ni dhambi. Umeendelea chini uone.
Haya, inaendelea inasema, kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingalisema usitamani, usitamani.
Singelijua kutamani kama torati isingelisema usifanye nini. Kwa hivyo wakati unatamani na torati imesema usitamani, utakuwa umetenda dhambi, utakuwa umefanya dhambi. Soma.
Mani.
Kwa hivyo hata ukiachia hapo. Kwa hivyo leo
Haya, wacha nimalizie hilo andiko mwalimu.
ukitenga amri, weka amri kando, na maanisha ya kwamba wewe hauko tayari kwenda mbinguni.
Wacha nimalizie apate hiyo ujumbe.
Soma.
Kwa maana dhambi bila sheria imekufa.
Maana dhambi bila sheria hakuna dhambi.
Bila sheria yeah.
Hakuna dhambi. Kwa hivyo mkisema sheria ziliisha, inamaanisha leo hakuna dhambi. Lakini si tunashuhudia dhambi. Si leo kuna dhambi nyingi.
Kweli.
Na mpaka wachungaji wenyewe wanasema acha dhambi. Inamaanisha sheria bado iko. Maana dhambi haiwezi kahesabiwa pasipo sheria. Huwezi ukahukumiwa kufungwa jela pasipo kuvunja sheria fulani. Lakini leo si watu wanafungwa, inamaanisha walivunja sheria fulani.
Eleweka.
Hiyo iko hivyo. Kwa hivyo leo hili tukue katika ibada ya kweli ya Mungu. Lazima tuangalie katiba ya Mungu imesemaje. Katiba ya Mungu, sheria ya Mungu ya kwanza nasema usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Kwa hivyo ili tumwabudu Mungu wa kweli lazima sheria yake tuelekeze huyo Mungu wa kweli.
Sasa kwa mfano kama wanasema wakati nasema usiabudu Mungu mwingine, sasa inamaanisha ukiabudu Yesu ni sawa.
Ni sawa.
Iko sawa, maana ni Mungu amemweka. Na anasema hivi katika kitabu cha Yohana Injili 5:22.
Kwa sababu sasa uniabudu, usiabudu Mungu mwingine ila mimi. Sasa tukiabudu Yesu, tutakuwa tunaabudu Mungu mwingine.
5:22. Sikia.
Hapana.
Kwa sababu Mungu anasema ila mimi peke yangu.
Aya, angalia. Anaposema Mungu mwingine anakusudia mwanadamu ama wanadamu kuweka mawazo yao kwa masanamu, kama vile leo tunavyoona.
5:22. Sikia.
Watu wanasujudia sanamu, wengine wanaabudu milima, wengine wamefanya vitu viumbe.
So hasa kwa mfano huyu yenye anasemanga ni Yesu, mimi najua sio Yesu. Anaitwa Brian Deacon.
Sikia.
So inamaanisha sasa wakati Wakatoliki wanaabudu, so inamaanisha wanaabudu Mungu mwingine.
Huyo ni Mungu mwingine, maana hakuna maandiko yametuambia.
Si ni mfano ya Yesu.
Hiyo Mungu amesema usichonge sanamu.
Nani? Mfano. Usitengeneze sanamu.
Hiyo yote. Kwa hivyo ibada yote ambayo iko na sanamu, hiyo sio ibada ya Mungu.
Sikia hii. Hiyo si ya Mungu. Sikiliza hii.
Haya, sikiliza hii.
Tena Baba, tunasoma Yohana Injili sura ya 5 mstari wa 22.
Tena Baba. Nasema nini?
Tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote.
Tena Baba. Ehe. Ehe.
Unasikia?
Kwa hivyo hukumu imewekwa mikononi mwa Yesu.
Haya, ili watu wote wamheshimu mwana
Alafu ili watu wote wamheshimu mwana.
kama vile wanavyomheshimu Baba.
Kwa hivyo ni Mungu amesema tumheshimu mwana kama vile tunavyomheshimu ya.
Sawa na vile
Ndio naona maandiko yanasema kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, kila goti lipigwe kwa jina la Yesu.
ni Bwana.
Kwa hivyo huyo ni Mungu ameamurisha hivyo.
Hiyo
So kama kwa mfano hiyo, kama kwa mfano sasa ndio nilikuwa nataka kuashiria hapa sasa. Kama kwa mfano Ten Commandment inasema siku ya Sabato, kwa mfano usifanye kitu ama usifanye kitu yoyote. Mbona kabla
Hiyo ndio.
alimponya yule mama na Yesu.
Kwanza katika sheria ya Mungu ilikuwa imesema ikumbuke siku ya Sabato. Lakini hakuna mahali alikuwa imeandikwa ya kwamba siku ya Sabato haufai kuponya. Hakuna andiko kama hilo.
So kuponya si ni kufanya kazi. So inamaanisha mimi siku ya Sabato nifanye kazi.
Hebu nisaidie.
Kuponya ni kufanya kazi.
Sasa iko hivi katika Isaya 58:13.
Sawa.
Angalia. Kazi ya Mungu haiwezi kasimama. Kazi ya Mungu inafanyika kila siku.
So kama inafanyika kila siku inafaa mimi nihubiri kila siku basi.
Lakini kazi ya kila siku.
Inafaa mimi nihubiri kila siku.
Hata kuponya ni kazi ya Mungu.
Inamaanisha basi hakuna Sabato basi. Naamini Sabato ni kila siku.
Lakini kazi yetu ndio tumekatazwa.
Hapana. Huwezi sema ni kila siku.
Inamaanisha majina.
Unajua ni kwa nini? Mungu kwanza amesema ya saba aliibariki na akaitakasa. Unaelewa hiyo point?
Hebu msomee hii kwanza pole pole.
Nilikuwa nataka kuwauliza mbona sema siku ya Sabato? Si mnasema siku ya Sabato ni kupumzika na ni Jumamosi.
Naam.
Mbona nyinyi mnafanya kazi? Yaani kuhubiri sio kazi.
Sasa tunapumzika kwa kazi
Hiyo
Kuhubiri sio kazi.
zetu.
ni kazi ya Mungu, sio yetu.
Mungu amesema tupumzike
Sio yetu. Sio yetu yenye ni kwa manufaa yetu.
Kuhubiri ni kusweat, ni kufanya kazi.
Hapana.
hapa.
Hiyo unafanya inamuhusu Mungu, sio wewe.
Haya, soma hii. Hebu soma 58. Wacha Biblia tujibu.
Hiyo ni ya Mungu. Lakini hii yenye umeruhusiwa kufanya siku sita ni yako kwa manufaa yako.
Hebu soma hiyo 56, 58 verse 13.
Basi verse 13 inasema, 58 verse 13 inasema, kama ukigeuza mguu wako usiharibu Sabato, usifanye anasa yako
Tunasikiliza Biblia vile inatuamrisha. Kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato. Kwa hivyo anasa yetu, mambo yanayotuhusiana na sisi, usifanye
siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kuzifanya njia zako mwenyewe,
siku ya utakatifu wangu. Aha. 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 Kwa hivyo kazi zetu, njia zetu ndio tumekatazwa, lakini kazi ya Mungu hatujakatazwa.
wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe. Kwa hivyo maneno ambayo umeruhusiwa kuyafanya ama kuyasema ni maneno ya Mungu.
Hiyo ndio naona Yesu aliponya siku hiyo, maana ni kazi ya Mungu.
Kazi ya Mungu ni kuokoa watu.
Hatujakatazwa kufanya kazi ya Mungu, lakini yetu yetu hiyo siku
Oh, so mimi
Sasa ile kazi hatufai kufanya ni kazi ambayo tunaifanyanga kwa manufaa yetu, unaona?
hatufai kufanya yetu.
Lakini siku hiyo Mungu ameitenga kwa ajili ya kazi yake, unaona?
Tunakumbuka uumbaji, tunajifundisha neno lake hiyo siku, kufanya kazi yake.
Na hiyo ni maneno ya Mungu, unaona? Ndio pale Matendo ya Mitume ilisema vizuri, walikusanyika karibu mji wote ili wayasikilize maneno ya Mungu.
So hiyo siku ya Sabato ya Mungu inafaa ishe saa ngapi ndio mimi nianze kufanya kazi yangu sasa ya
Ah, very nice.
Oh.
Ni swali mzuri sana.
inafaa ishe saa ngapi?
Sikia, Walawi ngapi ile?
Nakuwa Walawi.
Mnasemanga siku inaisha saa 6 ya usiku, mimi sioni haja.
Walawi 30 na
Kwanza siku ya Mungu lazima tujue siku ya Mungu inaanza saa ngapi.
Isha. Sasa ndio nilikuwa nataka kujua siku ya
Katika Mwanzo 1 mstari wake nafikiri ni wa kwanza, wa 5.
5. 5.
Siku ya Mungu haianzangi saa 6. Siku ya yenye inaanza saa 6 ya usiku ni ya mpinga Kristo ambaye ameileta.
Ya mpinga Kristo.
So inamaanisha mambo ya kuruka mwaka ni
Hata hii Christmas haiko kwa Biblia.
Hiyo yenye watu wanangoja saa 6 usiku ati ndio waruke, hiyo sio ya Mungu.
So inaisha kuruka mwaka. So mimi naona jua ikipotea hivyo ndio siku imeisha.
Sasa Mungu anatuambia
Sasa unaelewa maandiko. Sikia. Mstari wa 5 inasema Mungu akaita nuru mchana.
Mungu baada ya kuumba nuru akaita nuru mchana,
Ni mchana, na giza akaliita usiku.
na giza akaliita usiku.
Unaona? Haya, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Kwa hivyo ikawa jioni na asubuhi, siku moja inaanza jioni
Kwa hivyo ya Mungu yeye anaanza jioni, anaanza kuhesabu jioni.
Naanza kuanza inafaa inaisha 6.
Anaanza 6 kwanza,
Inaisha 6.
ndio naisha.
ili siku iitwe siku iko na mchana na usiku, kitu ya kwanza, si ndio? Lakini sasa Mungu amekuanzia ikawa jioni na ikawa asubuhi, siku moja.
Usiku iko na masaa 12. Si ni kweli?
Na mchana
Kuanzia saa 12 mpaka saa 12 asubuhi.
Mpaka saa 12.
Na asubuhi ama mchana inaanza saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni, ni masaa 12.
Ni ukweli, ni ukweli inatimiza ukweli, Biblia inatimiza ukweli.
Hiyo ni elimu ya Mungu.
hata Yesu alisema, nafikiri ni Marko.
Hata Yesu Yohana 11:9.
Ndio nikajua hapo ni uongo wakati ulikuwa unahubiri ati mbona saa 1 ukasema 7, ndio nikajua inaingiana na hiyo sita sita mzuri, juu umesema 7 plus 6 inakuja nini, yani 1 plus 6 inakuja 7. Alafu sema saa 2, mbona ulisema 8? Mbona ukusema 2? Yani 2 plus 6 inakuja 8.
Kwa hivyo ni mpinga Kristo anajaribu
Mpinga Kristo aliweka timu yake.
Inaingiana na hiyo sita sita. Nilijua inaingiana na hiyo sita sita, nilipiga hesabu.
Sasa siku ya Mungu inaanza jioni. Kama saa hii tumeshaingia siku nyingine saa hii, lakini ya mpinga Kristo bado masaa 6 inaingia
Ndio nikajua. Tushaanza siku nyingine.
So
usiku.
Ako nyuma masaa 6.
inafaa ikifika saa 1 nafanya kazi yangu kama ni
Kama saa hii wakati jua inaanguka hivi, unafikiri kufungua duka yako kufanya mambo yako, hiyo sabato itakuwa imeisha.
Unaona
Ni kweli tumetawaliwa kweli.
hata hiyo Sunday yenye unasema. Hata hiyo Sunday yenye unasema wakati kwanza Mungu anasema utamwabudu ya saba, si ndio? Na mpinga Kristo akasema si ya saba, itakuwa ya kwanza.
Nilipiga hesabu by the way, Sunday ni siku ya kwanza.
Ulipiga hesabu tayari.
Siku ya
Kwa hivyo saba ya Mungu ukitoa ile moja yake ni si anataka mamlaka yake aingie hapo.
juu hata juu wakati Sunday, wakati Yesu alifufuka, ni kana ndo alikuwa anaenda kwa shamba, alikuwa anaitwa nani na nani?
Ni Luka hiyo ni Marko 16 mstari wa 12.
Wa 12.
Oh, sasa hapo ndio
16:12.
Haya, nafikiri ya kwamba tunaendelea vizuri. Kuna mwingine ako na swali? Hapana.
na
Mungu aliumba Adamu wa kwanza na mkeo akafuata wa pili. Na akasema na akawaambia hawa wawili wataijaza dunia. Kwa hivyo watu wawili ndio wanafaa waijaze dunia. Kwa hivyo Kaini
Huyo watatu, huyo mwingine watatu aliolewa, mwenye aliolewa.
huyu alienda na sister yake.
Sasa sikia verse 4. Sikia verse 4.
Alienda na sister yake, soma.
Chapter 5 verse 4, verse 4 inasema siku za Adamu baada ya kumzaa Sethi zilikuwa miaka 800. Akazaa wana waume na wake. Wana waume na wake.
Kwa hivyo huyu alienda na sister yake. Hauwezi ukasema ya kwamba kulikuwa na watu wengine huko kando.
Alioa dada yake. Ilikuwa imeruhusiwa wakati huo.
Itakuwa unadanganya Biblia, maana kwa Biblia haijaandikwa hivyo.
Ilikuwa imeruhusiwa wakati huo. Ndio unaona hata wakati alikuwa anaitwa nani? Huyu mwenye mtoto wa Daudi alikuwa anaitwa nani? Mwenye alioa aliyefanyia dadake kitendo, dadake alikuwa anaitwa Tamari. Si unakumbuka ile story, anamwambia ngoja basi tumwambie baba ili atufanye nini? Aturuhusu. Unaona? Lakini yule kwa sababu alitaka akafanya nini? Akamlazimisha.
Sasa ukweli ni kwamba dunia ilikuwa ijazwa na hao watu wawili kwa mujibu wa Biblia. Sasa alienda na sister yake. Watu walikuwa wanaoana hivyo. Na mpaka wa leo kuna mila ambazo zinaendelea kufanya hivyo. Kuna baadhi ya Wahindi hata Wasomali. Lakini ilipofika wakati wa Musa ndio Mungu alipiga marufuku sasa. Maana watu walikuwa wengi na kabila zilikuwa zimetokea.
Imeongezeka.
Kabila zilikuwa zimetokea. Mungu akasema sasa hautaoa sister yako tena. Usioe mtu wa mbali yako, bali utaoa mtu wa mbali. Wa mbali. Ndio ikawa hivyo mpaka wa leo.
Ona, alafu nilikuwa nataka, sikuwa nataka nikuambie saa hii, nilikuwa nataka sio mnaweza kwa wapi, nilikuwa nataka unifunze hii ya hapo ndio sielewa vizuri ya unajua Ufunuo yaona venye iko na mafumbo, hiyo ni ngumu, hiyo inafanya mimi ni nini.
Si ngumu.
Sasa nilikuwa nataka kujua, nilikuwa nataka unifunze ujumbe wa malaika watatu, hapo ndio nilikuwa nataka unifunze. That's why siwezi sitaki unifunze saa hii, juu saa hii time imeenda.
Oh.
Nilikuwa nataka kama sasa patana unifunze kwa ujumbe wa malaika watatu, hapo ndio nilikuwa nataka kujua kabisa.
Sasa
Alafu ndio nilikuwa nataka kujua tena nini, nilikuwa nataka kujua tu nini Ufunuo wa Yohana kabisa kabisa. Hapo ndio nilikuwa nataka kujua. Kwa sababu kwa Ufunuo wa Yohana ndio lile litendeka saa hizi.
sawa, utachukua namba yangu tu.
Hapo ni mnakuanga wapi?
Itakuwa rahisi.
Na tuko hapa Mfangano Traders.
Sili karibu sili hapo.
Hapa Mfangano Traders first floor.
Hapa hapa hapa.
Na sijui.
Hawajui hapo?
Hii hapa tu next hapa.
Hapa tuko hapa hivi, kuna kanisa yetu hapa.
Pande gani?
Hapa hapa.
Hapa Mfangano Traders.
Hapa Mfangano hii.
Bado mna hapo kwa
Sasa kesho hata tulikuwa tumepanga tuende tuhubiri huko.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.